Mtu akule area yake. Tukipatana area yangu ati unakula, utatema. Utatema.
We don't care. You can do whatever you want to do.
Welcome to the channel. My name is the Big Bad Oga, host of the Toxic Masculinity Podcast. So, kuna news nilipatiwa while I was watching my phone. I met a comment. And this comment was like, you see the previous video nimepost, ule mama anaambia, sako na kuma kama mimi.
Unaniambia kwani ana kuma kama mimi? Kwani ana kuma kama mimi?
Apparently video it's from 2017. And the next year after 2017, in 2018, the father died. Huyo msee alikuwa na record alikufa. Hey, I didn't know that. Kumbe hii video imekuwa back in the days, kulikuwa na Facebook channel fulani ilikuwa kali sana, ilikuwa Kilimani Moms and Dads. Buda yenyewe Kilimani imetoka mbali. Na sasa pale watu walikuwa na hizo laundry zao chafu chafu. Na hiyo video kumbe ilikuwa huko hivyo. I didn't know that until msee akasema na nikashikanisha. Anyway, rest in peace to the guy. Na alienda kitambo man.
The bar was so low. I was at my guy's place. He was with his friend, so they opted, you know what, call one of your friends that at least we can be the four of us. Kila mtu akuwe na mtu wake, okay? I decided, let me call one of my high school mate, and boom, she's here. We're there chilling, of course, vibing, getting to know each other. Because definitely my boyfriend's friend, yeye ndo nimemletea huyu beshte yangu. So it's 2-2. So these people come up with a game and they're like, what if we play a truth or dare? And I'm like, okay, that's interesting. So in this truth or dare, if you choose dare and then you're given a dare that apparently you cannot do, you have to pay the other party 1,000 bob. 1,000 bob, okay? We're in the middle of the game. The game started at a very whatever low note, nini nini, inaenda ikipanda, okay? We proceed. The more we proceed, the more it gets hotter, the more it gets intense, the more it gets interesting, the more it gets everything. So it reaches a point my guy is like daring me to do some shady things with his friend, or sijui touch his whatever, his mzegede. And of course, I knew my guy was testing me because he knew I would never do that. So I would always be like, oh, sorry, it's my money that you want. I'm like, no, pass. I'll just give you people 1,000 bob. We continue, we continue. It reached a point I was like, hapana, this is getting unfair. Let me now dare my guy.
My question is, so whoever pays, hiyo pesa inaendea nani? Ujiulize swali, hiyo pesa inaendea nani? Inaendea mwenye game, wanagawana wote mwishowe? Where does that money go? Tunataka tu mjue hizi stories za uongo, sawa? That's what I wanted you to know. And another thing I need you to understand is, udem alipata success, like she got, sema aje, views and likes and comments. So hizo ndo vitu mademu anapenda from kufanya hizi The Bar Was So Low. Sasa je, achage hizo stories za The Bar Was So Low? So every time akikosaga content ya kufanya na make up ma story na anazifanya na shit. Sisi watu tuko na kazi, tuko hapa tunamsikiza na ni stories za uongo. But anyway, ni pengine ni stories za ukweli, acha niseme ni stories za ukweli, sitaki uende mahali. Hizi stories za ukweli. So mimi kwa tu kujiuliza, where does the money go to at the end of the day? Sema imetoka hata karibu thao mbili ama tatu, wanagawana, anarudishiwa, I don't know. And when was the last time ulicheza through Truth or Dare? And how was it? I have a story about Truth or Dare. Wewe, kwa
Getting unfair. Let me now dare my guy. Let me dare my guy. Because I know he will. I know that the kind of dares that I'm going to give him, he will not do them. He will opt to give me the 1,000 bob. I dare this nigga to kiss my friend, and not only kiss, I dare him to kiss my friend and while caressing her titties. Of course, I'm there daring him, knowing that he cannot do that. He's going to give me the 1,000. Punde si punde. Ghafla bin vu.
Aliyetoka juu nampata chini. Ukimguza jegi na left lazima uguze la right. Now I understand the rule of the game. Unapatia mse amekudea pesa, si ati mnagawana total, yani unapatia mse do.
Na kama udem amepea chali yake 1000 na tunajua tu madem at the end of the day watataka hiyo pesa yao back. Anyway, back to the story. Najua mko na get excited. What happened next? Ghafla bin vugu.
My guy, the lady was seated here. My guy had the audacity to climb on top of the lady. And the dare was to go for 30 seconds. To climb in on top of the lady, started kissing the lady while caressing her boob for 40 seconds. It was meant for 30 seconds, but he did it for 40 seconds. I remember it reached a point we were looking at each other, mimi na beshte yake, so the guy, and we are like, you know, they're not looking at us, they're kissing. And my friend is kissing back.
When can you go for your love, little mama? You can make a chat, baby, na sitaka. Ikosi ni chali yake alisuggest hiyo game kwa sababu alikuwa na vision. The guy knew kenye game anacheza. Alijua ule best yake hatapata shit. Na kitu ingine nataka ujue, mademu kulia na bwana. Women fuck other women's boyfriend and other women's husband. So chances are huyu dem anapiga hii story alikuwa ameambia best yake story about chali yake. So ule mdem had a idea of how the boyfriend is like. And she was just waiting for the perfect opportunity, perfect moment yenye itajipresent kwa sahani. She cannot resist it. Kwa sababu kitu ingine nataka ujue, madem ni evil. Evil excites them. Buda kadhambi, wanapenda kadhambi, alafu ndio dhambi imejileta yenyewe. Ay, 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 ay. You can just feel the weather punani ilikuwa too wet. Nikushuhudia the whole time. Huyu dem akifanywa dare na ule boy mwingine alikuwa tu anaudhika, alikuwa tu anangojea opportunity ikuje. And the boyfriend maybe that didn't apendi udem sana. Sasa akamwambia ita best yako, akijua ni best mgani ataletwa. So alikuwa anapatia ule msee madea nyingi, ndio at least hiyo ni kama umepewa pass. Gusa ule msee, wewe fanya kitu nataka na ule msee. Mimi sikutaki, nishamaliza na wewe, lakini huyu best yako huyu. Huyu da anapigwa konjugo. Leo naingia ndani ya pan ni wewe. Wewe. And opportunity came. And she kind of looks nice. Nikaa kondethe, nikaa yuko kondethe, like anatupatia kitu tuone. Alafu I like the way hairstyle yake imesongwa, yani imesongwa vizuri. I like this type. Vyondo wanakaga kuwa na mademands mingi hao, wanakaga kujionanga wako huko juu hao. I don't know, but akai freak kwa bed huyu anakaa almost like 50% freak, like, ama 60%, like she can try and do the other stuff, lakini she's not a freak freak. You can just tell. Anaogopa kuwa full blown freak freak. Anyway, I will still tap it, I will still hit it. Ama hizi ni ma filters zinatuchocha hii design, by the way. Hapa kuna tattoo hapo, obvious unajua na belong wapi.
She belongs to the streets.
I am there looking at his friend and I'm like, his friend is like, he's even ashamed on behalf of my boyfriend. And after that, they sat down as if nothing has happened and said, yes, let's proceed with the game. Hakuna, and then I remember a slogan he used to use. Hakuna ku catch feelings. Na kila kitu enye, everything that happens here inaishia hapa. This is just
Hello. Nothing happened, bro. Kuna kitu ili happen hapo. Me, I don't know what happened. Nani anajua? Hakuna kitu ilifanyika hapo. And maybe the guy was broke, hakuwa na do. Kama sina do, ndatoa wapi thao? Na umeniambia you are daring me, you are threatening me with a very good time. You are daring me with a very good time. I get to kiss another bitch in front of you nikimshika matiti. Every man's dream. Mi hata ungeniambia tu dema ninyonye mboro mbele ya ingekuwa hivi. Shika bitch. Hey, ingiza tu kichwa pekee for 30 seconds. Ai, 3 hours later. Kichwa tu hata hakuna. Focus, focus, focus. Focus, buda, acha ujinga.
Just a game. Oh my God. And I still continued dating that nigga for a while. Oh my God, what was that?
At the end of the day, remember my brother, They make rules for the niggas they don't like. They break them for the guys they like. So of course she liked the guy. That's why alibreak hiyo rule yake ya loyalty. Alibreak hadi the sisterhood for that nigga. Bado akabaki na yeye. Kwa sababu the thought of yeye kwa ule boy mwingine ilikuwa inamuudhi. And you can see the brotherhood. Ule boy mwingine alijua tu hapa hivi bro, hapa siwezi. Maybe anatamaningi chini ya maji, alikuwa anatamani but akozile za, hey, nah, uni dem ya ule msee. But best ya dem nani? Opportunity imekuja. The shetani in them, the serpent in them, the Garden of Eden ikarudi kampiga flashback. Jub, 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 jub. Ai, akataeaje? Aresistaje? Besides, it's just a game. Whatever happens hapo stays hapo. Hoo-wee. Hii. Ah, sawa. Ilikuwa napiga story ya my first time na Truth or Dare. I never knew about the game. Actually, I never knew about the game. I actually sikuwa najua game. Game nakumbuka tulikuwa tunajua hizo siku ilikuwa spin the bottle. So spin the bottle, apparently ulikuwa na spin bottle ikiangukia mtu mmoja, sema ilikuwa sijui watu wangapi, anaambiwa kitu wafanye, ama whoever spun the bottle ikimwangukia yeye ndo anaamua kitu ile dem adu, okay? That's what I remember. And I remember tu akicheza hizi game ilikuwa tu kafara tu hizo siku. Mtu karefu kakonda hata hajui kitu anataka kudo kwa life. Kwa tuna focus na bake. So my teenage friends walikuwa tu wanafanya hizo games, wanakula na tu mademu huko hivyo. Unapata mdem fulani alikuwa anaitwaga Jackie. Jackie alikulwa sijui alikuwa na make out na nani, na Suzy. Na boy fulani hapo hivyo alikuwa anaitwa Kevo. Yaani, walikuwa wanajibamba kina Dero. Mimi niko tu huko tu kafala, tu hata sijui watu wanafanya hizi games. Na wish tu. Mimi nikiingia, game imeisha. Kila mtu aende home. Usiwahi kuwa oga msee. Don't be ugly. Anything you do in life, usiwahi kuwa ugly. And not just in terms of looks, in terms of attitude, in terms of confidence. Unaweza kuona kaa vibaya lakini umejitambua. Unanipata? Narudi kwa story. Kaka kuna boy fulani tukiwa grow up alikuwa anaitwa Maxi. Maxi alikuwa na macho buda. Na Maxi alikuwa na kaka Notorious B.I.G. Kama if you have ever found a picture Notorious B.I.G., alikuwa na kaivo. Na Maxi alikuwa anakula madem. Madem vyetu alikuwa anakaa. Afu nyanya yake kwa uzito hivi. Nyanya yake kwa uzito. Sasa ukiongea na Maxi, akwambia niache buda. Sisi baba akaongea kwa hizo siku, siwezi kudanganya. Afu ndio kana macho bwaka la hivi. Unapata? Sasa Maxi alianza kufanya kazi za kula jaba. Watu wengine wanakula kula jaba bana. Afu macho already zimetokeleza. But kitu moja za kusema Maxi, Maxi alikuwa mtu mrefu sana. Maxi alikuwa mtu strong sana. Like Maxi alikuwa wala tukajanja, kama tunakaza na kaza, kitu kama Maxi zima za kupiga food. Ay, Maxi alikuwa mtu mmoja yupo true sana, alikuwa true. Alikuwa true to the true. Yaani, Maxi alikuwa ngori. Shit, bado napiga story ya Maxi. Sasa wakumbusha story nyingine ya Maxi. Alibaniwa Sunday school. Unajua mbona Maxi alibaniwa Sunday school? Hizo siku tukisomanga enzi zetu 1970, tulikuwa tunatumia kitu inaitwa fountain pen ama ni fountain ink. Bairo hazikuwa zimetokea. Bairo kwanza ulikuwa unaambiwa ati ukitumia bairo inaharibu handwriting yako. Sasa kulikuwa na ink fountain. Sasa siku kulikuwa na kakalamu fulani ukifinya hivi matako, ukifinya hivi migongo yake hivi, inafinya, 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 inanyonya ink. Watu wa 1970 wanaelewa. Sasa hiyo siku Maxi akaenda Sunday school, sawa. Maxi akajipaka hizo ink wapi? Hapa na hapa. Kumbuka macho za Maxi bro zilikuwa zimemonchoka, zilikuwa zimemonchoka. Sasa akiingia ile class ya Sunday school, mind you, akakondo hivi macho, alafu amepaka hivi mkono blue. Sasa akaanza kutembea hivi akinini watoi, akinini watoi. Watu walianza kuwika, watu walianza kupiga. Unajua watu walishtuka. Hii ni nini? Tumekuja hapa kuomba Satan, sendwa, sendwa. Mode wa Sunday school kukuja kuna ni Maxi anacheza hivyo na watu yakabaniwa. Very sad. Akatana out kwa mtu SDA. Sasa sijui kuliendaga aje hapo QSDA. Anyway, rewind, rewind, rewind. Back to your story. Sasa ukicheza hizi games, nilikuwa nacheza hizo games. Hizo matruth, hizo spin the ball. I wasn't playing the spin the ball. Okay, sawa. So this one time, nikiwa I think form 2.
Udem akakuja, alikuwa anaitwa Preshi. Preshi alikuwa best ya dem fulani nilikuwa namjuaga, tulizaliwa kutoka kwa mama moja. Sasa Preshi akakaa, buda Preshi alikuwa gale mafreak. Unachikia akiwa form 2 alikuwa anajua vitu mingi. Una get pole pole tu ni kushow. So siku Preshi akakuja, alikuwa amenishow anakam. Sasa Preshi kuniambia anakuja, akaniambia tuende kukutana kwa keja ya best yangu fulani bro. But mind you, sijaigusa dem jegi, sijaona dem jegi, I don't know kitu na happen na hii na get, I don't know. Ai, tukaenda pale, Preshi amekaa pale hivyo, mimi nimekaa hapa. Sasa hapo hivyo I didn't know, that was the first time nilijua ukitaka kujua unakula dem, like if you want to know you're gonna smash the chick, na akikuja akae alafu akue comfortable. Unaniget kinamaanisha? Dem akikuja kwa kijako alafu amejikunja kwa kona, kwa, like that, at the edge of the seat hivi, chances au kuliwa bitch. Lakini walikuja akaniekelea kwanza miguu hivi, akacross miguu akaniekelea, nikaza mimi sijui kitu inaenda ku happen. Okay, I'm kind of thinking what I know was like, you know, I'm kind of thinking yo bude kitu ina lead finally. Kwa sababu nikiwa high school watu walikuwa wanakujaga na mastori kila wiki. Buda nimekulana, buda nimekushakulana. Ushaingiza gym bro, ukasikia venye. I don't know these things bro. Ushajua hata kuvaa CD au hujui hizi story. So nilikuwa mara ya kwanza, by the way, si madhangu ataona hii shit. Damn it. Mtu anawezaje ban mamake YouTube? Because as much as I love the support, but hii story jo ilikuwa inabamba ati nikamfikiria, mbona fikiria madhangu na hii story inataka kwenda mali very nasty. Anyway, sawa. Bada bing bada game scoop skip do wacha ni cheze cheze na ma skip skip skip. Sawa, stop at details, but details, but you get the point. Sawa. So tukakaa pale hivyo tunabonga, tuna chat, tuna nini, na I knew okay, si tunajuaga the awkward moment yenye you know what's about to go down but you don't know how to make it go down. So akasuggest nini? Truth or dare. Truth or dare ni aje? Apparently ukipewa dare hufai kukataa, na ukikataa kulikuwa na ka punishment. Sikumbuki hiyo punishment vizuri because akili yangu ilikuwa huko. Okay, so obvious truth, ushaikuwa na mdemo, oh, umekuwa na chali, oh, sijui, maujinga ujinga tu, mavitu hazi make sense. But sasa the dare part ndio ilikuwa inanibamba. Wasikia dare. Oh. Stop at hizo details, but alikijua pate details kidogo, aliniambia karibia lips zangu hivi, but don't kiss me, like literally karibia. Ushikaribia mdenge hivi, unasikia tunasikia ile akibreathe out, unasikia hivi, but huwezi. Hiyo ndio ilikuwa dare ya kwanza. But mimi ni virgin, mimi ni Roman Vago, buda jwange na chezea. Ai. Sasa sote tunajua hata wa peak, hata wa adolescent peak, buda ile kitu ilikuwa na kai, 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 kai. Kori. Anyway, hivyo ndo ikakuwa. Alafu the next day akaniambia I want you to fanya fanya something something na ulimi section fulani. And that was the end of it. After hapo nikajua game over. Because after hapo niambia ni kiss. Alafu kiss unajua inakujaga 10 seconds, 5 seconds, 20 seconds. Kiss wali. Anyway, so that was the first time. Hey, fuck, nimefikiria dem. Kwa nini nafikiria moment? That was the first moment. Hey, I got introduced to Truth or Dare. Hii channel imekuwa yangu ati nini? Shit. Hey, poleni. I'm sorry. I'm sorry. But imekuja kwa topic. I didn't choose the topic, but imekuja kwa topic. I just want you to know. Bado we are on track. Bado we are still focused. But I don't know why hiyo story imekam, but tumeelewa mbona imekam. Sawa, please. Usikasirike na mimi. Yes, I'm perverted to some extent, but I don't know how to know. Nataka tujue hizi ni tu ma flashbacks hukujaga sana. Mbona najitetea? Ka utajudge, we judge. Unanipata? That was the first time I got introduced to that. So now the next time I was with a chick hapa kando na niko idhaa yake, guess what I used to do? Truth or dare. Hapo ndo sasa nilikuwa najuaga truth or dare na lidigi ku chapa dem stick. And that was the move nilikuwa natumia until nika grow some balls. Nikajua who I is. So tukiingia pale hakuna ati barabing barabung. Ni kushika lishingo na kumvuta na kugrab kwele hivi na twende kaende, ajue uko na big bazoo hapo hivyo. Okay? Yeah. So that's the end of the story. That's the end of the story. That's the almost the end of the show. But nataka tujue mademu wanakulia na kama bwana. But sisi wanaume ukipata chali amekukulia bibi ama chali amekulia dem, wewe tu ni simp, wewe tu ni mtu Disgusting. Huyu ni mtu hata hatutaki karibu na sisi, hatutaki hata kando yetu. Hatutaki kuona hata mtu kama huyo ever karibu na sisi. Sawa. So that's the end of the show. My name is the Big Bad Oga and I am the host of the Toxic Masculinity Podcast. Pornhub kando, yani Pornhub haijatoka hapo. Hey, msee, hizi nini nabonganga? But I hope you understand. Sawa, don't explain yourself if you don't have to explain yourself. It is what it is. Kila mtu ako na story. Mbona bado unaendelea kujitetea? Okay, that's the end of the show. So next nataka postia video fulani. So this wife alikuwa anacheza bwanake. Bwanake akapata hizo story, hizo messages, alafu akamconfront, alafu I want you to see the way huyo woman alikuwa na react. Akadi akamuge. Anyway, tupatane in the next video. Sawa. Peace and love. Big Bad Oga out. The Toxic Masculinity Podcast is out. Please like, comment, subscribe. Comment, comment, anything and everything, and subscribe. Thank you. Peace and love.